Wa maji chini ya ardhi. Mheshimiwa Rais, hapa mbele unapoona hii mitambo miwili, mtambo ule kule wa kwanza ni mitambo iliyokuwa inatumika kuchimbia maji chini ya ardhi kabla ya uhuru. Ilitumika mitambo hii mwaka 1935 na ilikuwa inaweza kuchimba maji mpaka mwisho ni mita 100 tu kwenda chini ya ardhi. Na baada ya hapo miaka 1960 tulipata mtambo huu. Huu mtambo ukiulinganisha na ule pale, kazi ni zile zile na uchimbaji ilikuwa ni mita 100, lakini kufikika hii ilikuwa ni kama rahisi, ni kama portable ukilinganisha na ile pale. Na tulivyotoka hapa tukaingia hatua hii. Ukiangalia hili gari Mheshimiwa Rais ni mwaka 2014. Gari hili lilikuwa likienda site kuchimba visima, lazima liambatane na magari mengine manne. Lazima uwe na gari lililobeba kompresa, lazima uwe na gari lililobeba boza na gari jingine kwa ajili ya rigi. Kwa hiyo sasa ukienda site lazima uwe na hayo magari manne, na mlolongo wake ni mkubwa, na pia hata uchimbaji wake lilikuwa linaenda mpaka mita 400, lakini changamoto ilikuwa inatumia pia muda mrefu. Ile ya mwanzo ilikuwa kisima kimoja hiyo mita 100 mpaka miezi miwili, lakini hapa muda ulipungua tukawa tunaenda mpaka wiki moja. Tukienda hapa Mheshimiwa Rais, visima hivi vilikuwa vinachimbwa, tulikuwa ni vifupi kama nilivyosema, tulikuwa tuna visima wanaita vya mdundiko, ndo tulikotoka vijijini, ambako sasa hivi ukienda visima hivi vinaenda kupotea na watu wote wanaenda kuunganishiwa maji kama inavyoonekana hapa. Ukiona mtambo huu sasa mama, ndio yale magari ya kwako Mheshimiwa Rais 25 ulionunua. Ukiangalia transformation ya mtambo huu unaona kabisa badala ya magari manne yote yanapatikana hapa. Hakuna boza, linabaki boza tu, hakuna kompresa wala rigi wala supporting car. Hivyo vitu vitatu vyote vinafanyika, viko ndani ya gari moja. Kwa hiyo ni rahisi, na uchimbaji wa kisima inategemea na aina ya miamba, siku moja mbili mpaka wiki, kukiwa kuna ile formation ambayo ni ngumu sana unaweza ukapata. Na kutoka kwenye visima vya mdundiko sasa hivi hatufanyi ile tena ngungungu, tuna jenga visima 900, mtu anafungua maji kama hatujaunganisha majumbani. Na hii ndio modo ya ile programu ya uchimbaji wa visima 900 kwa kutumia magari haya Mheshimiwa Rais. Tukimaliza swala la utafutaji wa maji, tunakuja swala la ubora wa maji. Mheshimiwa Rais, unaona hapa tunaonyesha jinsi gani vifaa vilivyokuwa vinatumika zamani vilivyokuwa ni kazi ngumu kuweza kupata ile tunasema accuracy au ule uhakika wa huo ubora wa maji unaoyasambaza. Ukiangalia hapa, ile ni mashine ya zamani iliyokuwa inapima paramita mbili tu, lakini hii hapa ina paramita nyingi zaidi. Hii hapa ni kwa ajili ya udongo, kuangalia kama ni udongo una aina gani ya vitu. Ile pale ilikuwa ni ya zamani mpaka uanze kuzungusha. Hii hapa iko electrical, unaweza ukazungusha na ukapata sample nyingi zaidi. Na hapa vile vile hii ilikuwa inapima paramita mbili tu, lakini hii hapa ina kama paramita 5. Na hapa kwa mbali kuna kaspektrometer, na ukiangalia kule zamani tulikuwa ukichanganya maji unaanza kupima kaki. Ninaposema kule machujio yale ya maji kila siku kwenye tulikuwa tunatumia mashine hii. Lakini ukiangalia ili kuweza kujua kiwango cha dawa unaotakiwa kutumia, kwanza taa zake ziko juu, unashindwa kujua na kupata ile uhakika wa dawa kama jinsi ambavyo inafanya hii. Iko automatic zaidi. Kwa hiyo hapa ndo tulipotoka na sasa tuko hapo. Kwa hiyo masuala mazima ya ubora wa maji pia yamebadilika. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, Wizara ya Maji pia tunadili na masuala ya maji taka. Unavyoona mtambo huu ndivyo zamani wale watu ambao walikuwa wanazibua vyoo au chemba walikuwaga, unaona maji lazima mtu adumbukie mule ndani, anatumia hizo rodi, na mitambo hii ndio iliyokuwa inatumika. Hivi sasa tumefikia hatua hii. Ukiangalia hili gari lililopo hapa linafanya kazi zote. Hauwezi ukatumia manyo ya kutumia kama hizo stiki, ina kifaa maalum ambacho unaweza ukatumia. Gari ina pampu, inazibua, ina boza ya kubeba. Kwa hiyo kazi zote, yule mtu ambaye anatakiwa kufanya ile kazi anakuwa yuko ana afya bora na salama, tofauti na mazingira ya zamani. Na vile vile hayo ni kwa ajili ya ile kazi ya kuzibua vyemba. Lakini hapa tuna magari yale ya kuchukua Kwa ajili ya kutoa kwenye septiki zilizojaa kupeleka kwenye mitambo yetu ya kusafisha maji taka. Ukiangalia hapa tulipotoka na ukilinganisha hapa, gari hili lilikuwa lina uwezo mdogo, kwa hiyo ulikuwa huwezi ukabeba maji mengi, na vile vile hata kusafisha ilikuwa ni kazi. Sasa hivi tuko hapo ambako ukiangalia gari hilo ni kubwa zaidi, unaweza ukabeba maji mengi na liko automatiki. Mtu hawezi kukudanganya kwamba nimechukua maji cubic mita 5 wakati kabeba 4. Kwa hiyo lina indicator kabisa, lakini hii ilikuwa huwezi ukaona. Baada ya hapa, Mheshimiwa Rais, nimemaliza swala la usafi wa mazingira. Sasa tunaenda pale kwenye swala zima la utafutaji wa maji chini ya ardhi na juu ya ardhi. Kabla ya hapo, Mheshimiwa Rais, samahani, tuna lile swala la prepaid water meter. Kama ulivyokuwa umetuelekeza, ulitupa maelekezo mahususi ya kuhakikisha tunaanza kutumia teknolojia ya mita za luku. Sasa hizi mita za luku, Mheshimiwa Rais, zimegawanyika. Kuna maeneo ya majumbani ambapo mtu amepata tayari maji yake, lakini kuna wale wenzetu wa vijijini ambao lazima anaenda kujipimia akiwa na hela yake mfukoni, anaweza kwenda kuchukua, lakini kuna mwingine, kuna kioski kama kile, ana uwezo pia wa kwenda kuchukua maji yake. Mheshimiwa Rais, ukiangalia hizo hapo, ile ya kwanza kabisa ni mita kwa ajili ya wale watumiaji wa vijijini. Akiwa ana hela yake anaweza kuijaza, akifika pale anaweka akitaka ya shilingi 100, shilingi 200, anajipimia. Na hii hapa ni digitali, kwa hiyo ile kadi anaskani tu pale anamaliza. Na mpaka sasa hivi ukiangalia hizi ni aina ya mita mbalimbali. Tumeshafunga mita takriban 15,000 hizi za prepaid mita, na tuna wadau wengi ambao wanaokuja, tunaendelea kufanya research zenye changamoto, tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo tutaendelea kulifanyia kazi zaidi, na hapo ndipo tulipofikia. Mheshimiwa Rais, hapa unaona hivi ni vifaa vya upimaji wa maji juu ya ardhi kwenye mito, ili tuweze kuona, au kwenye maziwa au kwenye mabwawa, kujua bwawa letu lina ukubwa kiasi gani, linaweza kustoa maji kiasi gani, mchanga upo kiasi gani. Hapa ndipo tulipotoka. Ukiangalia hizi rodi ndo ilikuwa ya mwanzo, na kule tuna mitumbwi. Ile mitumbwi tumeiweka maalumu ili tuweze kuonyesha. Zamani mtu ilikuwa akitaka kuingia kwenye mto kujua labda huo mto unapitisha maji kiasi gani, lazima achukue hiyo apande kwenye kimtumbwi, inakuwa ni riski. Na baadaye tukaja tukatransform hapa. Sasa hivi tuko hapa. Unaweza ukapata ukaditamani mafuriko, data zako huko ulipo, sio lazima uende ukazipata, na ukiweka kwenye mtumbwi mzuri kama ule wenye injini, unaweza kupata taarifa zako na kujua katika hiyo mito maji yakoje. Mheshimiwa Rais, na hapa hiki ni kifaa ambacho kinachotumika kujua sasa hapa chini maji yapo au hayapo na yanapatikana mita gani. Hapa ndiko tulikotoka, Mheshimiwa Rais. Tulipotoka huu mtambo ni tunaita one dimension. Wenyewe unaangalia kwenda chini tu mita ngapi, haiangalii pembeni kukoje, mkondo ukoje, kwenda tu chini. Kwa hiyo sasa hivi tuna mtambo mwingine ambao tumenunua kupitia zile hela za Uviko. Hii ule mtambo unaangalia dimension tatu, unaweza ukaangalia mita ngapi huku na huku ukaweza kujua. Kwa hiyo kuna transformation ya swala zima la utafutaji wa maji chini ya ardhi. Lakini pia tunapochimba visima huwa tunatakiwa tujue kwamba umechimba umeweza kupata miamba mingapi na maji. Kifaa hichi kinatuonyesha, ukishamaliza kuchimba kabla hujaweka mabomba, inaweza kukuonyesha ni mtambo mpya kwamba wapi niweke bomba ambalo maji yanapita na wapi niweke bomba ambalo liko limeziba, ili uweze kuyapata yale maji bila matope. Kwa sababu tulikuwa na changamoto, mchimbaji akichimba unaona maji, ukishaweka yale mabomba maji yanapotea, kwa sababu tulikuwa hatuna teknoloji. Lakini hii inaenda kutuimarishia swala zima la utafutaji wa maji. Baada ya hapo, hii ni ile mpya Mheshimiwa, na inaenda karibuni kilomita 1 kwenda chini. Kwa hiyo tuna imani itatufaa zaidi.
Anzia wapi?